Sasa jamaa akawa ana shida ya shilingi 200. Yeye ana 300, anataka 200 timie 500 akaangalie Mechi.
Angalie mechi.
Sasa rafiki kanambia, "Ah, Kifaranga basi umekuja, naomba 200."
200."
Mimi nikamtoa ile 500 yote. Nikamwambia bwana, twende tukaangalie Tukaangalie mechi.
Kuangalie mechi.
Sasa kabla ya kuingia akaambia, baba, hali ni ngumu na mambo yamebadilika. Nikamwambia kwa nini? Sema zamani ilikuwa nikimwambia baba anigeie 200 akiniambia nenda nitakupa baadaye au sina. Nilikuwa naona huyu mzee bwana nikata
Ananibania ni 200 tu.
Lakini sasa hivi anaambia ndio naamini kama mzee kweli alikuwa hana.
Kweli bwana.
Sasa mambo yamebadilika bwana, lakini tunapaswa kushukuru kwa kila hali.
Okay, asante sana na tuanze kwa upande wa headline ambazo umetuandalia. Tuanze na Fatawi huko headline.
Ba, mimi headline zangu zitakuwa mbili. Na ya kwanza itahusiana na michuano ya FA hatua ya 32 bora ambayo imekamilika jana na tunatarajia kwenda kwenye hatua ya 16 mzunguko unaofuata. Lakini kwa nini imekuwa headline? Kwa sababu kuna stori nyingi ambazo zinazungumzwa kwenye mechi ambazo zimecheza kwenye hatua hiyo, yaani the way ambavyo timu zimepata matokeo, aina ya magoli yaliyofungwa, aina ya wachezaji waliotumika, yani kila mtu amekuwa na mtazamo wake. Kwa hiyo inabaki kuwa headline kwa sababu ndio kitu ambacho kinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, haswa kwenye magrupu ya WhatsApp na vijio vingine vya digitali kuhusiana na mpira wa Zanzibar. Na kilichoongeza zaidi uzito ni chapisho kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu leo wakiitisha kikao na waandishi wa habari majira ya saa 7 za mchana kwamba kuna jambo ambalo wanataka kuzungumza. Kwa hiyo kuitisha kwa hicho kikao pia kumeongeza minong'ono pamoja na majadiliano kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo na mimi nimekutana na hilo tukio na kwangu nimeliona kwamba ni stori kubwa ambayo imechukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini headline ya pili leo tarehe 20 ya mwezi wa kwanza inarejea michuano ya UEFA Champions League, michuano ya klabu bingwa barani Ulaya, na leo kuna mechi nyingi ambazo zitapigwa. Kikweli ni mashindano ambayo yanasimamisha dunia kila ambapo ratiba yake inapokuja. So watu wengi wamehamisi kwa muda mrefu, wenye timu zao huko, waliokuwa hawana timu zao huko, kwa pamoja wanakwenda kufurahi. Lakini inazungumzwa zaidi mechi ya Arsenal leo ambaye anakwenda kucheza na International Milan kutokea pale Italia, na watu wanasubiri kwa hamu. Lakini ratiba nyingine, wako wababe kutokea nchi tofauti za Ulaya watakutana, na kila mtu amekuwa na shauku ya kuiona timu yake, lakini na kushuhudia mashindano yenyewe. Kwa hiyo headline ya pili ni kurejea kwa michuano ya UEFA Champions League.
Okay, tuje kwako Ashraf Kifaranga.
Yes, mimi nitakuwa na headline mbili zisizozidi tatu. Headline yangu ya kwanza itahusu ama itamhusu mwalimu wa timu ya taifa ya Saudi Arabia ambaye ametoa neno mara baada ya kile kilichotokea kwenye michuano ya AFCON. Mwalimu Herve Renard ambaye amesema Ibrahim Abdulkadir Diaz hapaswi kuonewa huruma mara baada ya kukosa mkwaju penalty ambayo timu yake ya taifa ilisubiri kwa miaka 50 ili kushinda taji jingine la michuano hiyo.
wa penalty
Tafsiri rahisi inakuambia kwamba karibu asilimia 90 ya watendaji wote wa kikosi cha timu ya taifa ya Morocco ukijumlisha wachezaji na benchi la ufundi, wengi wao walikuwa hawapo wakati Morocco inashinda hilo taji, au walikuwa hawajazaliwa. Wachezaji ndo hakuna ambaye alikuwa amezaliwa kwa wakati huo, kina Hakimi mwaka 98 tu hapo juzi.
Yupo.
Kwa hiyo unaweza kuona kama ni muda mrefu kiasi gani. Kwa hiyo ametoa neno ya kwamba Ibrahim Diaz hapaswi kusamehewa. Wakati jana Ibrahim Diaz amechapisha chapisho lake kwenye ukurasa wake wa Instagram akiomba samahani na kuonyesha kuumizwa kwa kile ambacho kilitokea. Kwa hiyo hiyo ni headline yangu ya kwanza, lakini headline yangu ya pili itahusu timu ya taifa ya Senegal ambayo kumekuwa kuna minong'ono mingi kwenye mitandao ya kijamii huku ikieleza kwamba huenda Senegal akafunguliwa kushiriki kwenye michuano ya mataifa duniani, maanake michuano ya kombe la dunia, licha ya kwamba ameshakata tiketi ya michuano hiyo. Lakini Kwa namna ambavyo nimefanya research kupita kwenye website na dark web mbalimbali na waandishi wengine wengi hata kimataifa, inaonyesha kwamba hayo ni maamuzi magumu kwa CAF ama kwa FIFA kufikia kuwafungia timu ya taifa ya Senegal kushiriki kwenye michuano ya kombe la dunia, licha kwamba kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kumekuwa kuna hayo mambo mengi. Ni mada kubwa ya kuzungumza kwa upana wake, lakini kwa kifupi, kabla ya kutoa maamuzi magumu kama haya, FIFA au CAF wanaangalia vitu viwili kwenye mchezo husika. Kwanza kuna protest, alafu kuna boycott. Protest maana yake ni kusimama kwa mchezo kwa sintofahamu yoyote, ikiwa ni ya mchezaji kwa mchezaji mmepigana, ikiwa ni maamuzi ya maamuzi kama ambayo yametokea, hata ikitokea wachezaji kwenda kwenye vyumba baadaye kurudi tena kiwanjani, hiyo bado inahesabiwa kama ni protest. Kwa hiyo sababu hiyo haipelekei FIFA au CAF kuweka proposal ama kanuni au sheria za kwamba hiyo timu kama imefuzu kwenye michuano mengine inapaswa kufungiwa au kuondolewa.
Iondolewe.
Lakini pia hiyo hiyo inaweza ikawa sababu ikiwa hayo matukio yanajirejea mara kwa mara kwenye timu hiyo moja. Yaani haiwezekani nyinyi kila siku ndio mnatishia kutaka kugomea michezo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni sababu moja. Lakini hiyo ya boycott maana yake ni kwamba unagomea moja kwa moja mchezo. Na kwenye hiyo protest kuna vipengele vyake ambavyo wanazungumza kwamba ni lazima mchezo umalizike ili ihesabike hivyo. Kwa hiyo mchezo wa timu ya taifa ya Senegal na Morocco ulimalizika, si ndio?
Yes, ulimalizika.
Akapatikana mshindi. Lakini ni lazima wachezaji wawe hawajaondoka nje ya eneo la uwanja. Wachezaji walienda kwenye vyumba baadaye wakarudi. Kwa hiyo ni same tu unarudi kwenye hiyo boycott ambayo wanaisimamia kwamba ikiwa timu itajiondoa moja kwa moja kwenye mashindano.
Kwenye mchezo.
Kwa mfano wakati anapangwa mwamuzi timu ya taifa ya Morocco, baadhi ya watu wengi walinong'ona kwamba bwana, mbona kama mwamuzi kuna hiki na kile na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama Senegal hawakuenda uwanjani kwenye huo mchezo wa fainali, maana yake kulikuwa kuna uwezekano wa kufutwa kwenye michuano ya kombe Yes.
la dunia.
Lakini kama Senegal walicheza kwa kipindi kama ambacho walicheza, lakini baadaye mchezo haukuendelea tena.
Haukuendelea.
Yes. Maana yake kungekuwa kuna uwezekano wao kusimamishwa kucheza kwenye michuano ya kombe la dunia. Na pengine ndio maana kina Alhaji Diouf na Sadio Mane wakawa wanawalazimisha vijana kwamba turudini tunaweza tukamaliza hili na mambo mengine yakaendelea.
turudini,
Kwa hiyo imekaa hivyo, ni mada pana ya kuzungumza, lakini kwa zile dondoo ambazo zimepita au tumejaribu kuzigusa ni kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Senegal kurudi kwenye michuano ya Afrika, kwenye michuano ya kombe la dunia, lakini baada ya protest kunatokea kitu gani? Kusimamishwa kwa benchi la ufundi au baadhi ya viongozi wake, ndicho ambacho kimetokea kwa Mwalimu Thiaw ambaye kunasemekana kuna taarifa za kwamba amefungiwa kwenye muda usiojulikana, lakini kupigwa fine, na ni kweli amepigwa fine, taarifa zinazungumza zaidi ya dola 300,000 ambazo ni karibu milioni 700 za Kitanzania. Kwa hiyo imepigwa hiyo fine na vitu vingine, kupigwa fine kwa shirikisho, na haijatokea hii tu kwa mara ya kwanza. Hata timu ya taifa ya Togo 2010 wameshawahi kufungiwa kwa sababu ya kushiriki AFCON kwa sababu ya changamoto kama hizo, kujiondoa kwenye mashindano. Timu ya taifa ya Nigeria wameshawahi kufungiwa baada ya mwaka 96, hawakushiriki michuano iliyofuata kwa mwaka mmoja kwa changamoto kama hizo. Kwa hiyo pengine kuna watu Taifa Stars haishiriki, lakini Senegal ndio timu yao kwa upande wa Afrika kwenye michuano ya kombe la dunia. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa ya kuendelea kuwaona Senegal wakibakia hapa.
Okay, asante sana, ni kushukuru kwa headline nzuri kabisa ambazo zimekwenda kutukuka na zenye uelewa na uweledi ndani yake. Asante, tupate mapumziko mafupi. Mara baada ya kurejea hapa tutakupa mengi kiundani zaidi. Endelea kuwa